Akawaangalia akaona ya kwamba watu hawa wanamkaribia Mungu kwa vinywa vyao na maagizo wanayofanya ni maagizo ya wanadamu. Sasa watu hawa ambao wamekuwa na mazoea, kila kitu kimekuwa cha mazoea. Kuja kanisani ni mazoea, kutumika ni mazoea, kuimba hawahitaji Mungu, maana wanajua kuimba. Hii wanakuja tu kuimba yeye. Ndio maana watu tunaimba hapa, korasi zote zinaimbwa mpaka mwisho, hakuna hata chembe chembe ya upako, ambao kama ni kuabudu halisi. Tunapoimba wimbo wa kuabudu, mbingu zinafunguka na wimbi la utukufu hushuka katikati ya watu, na wimbi linaposhuka watu wanainuliwa, wanaingia kwa mawingu, wanazungumza na Bwana. Kahuhitaji murere wa maira. Bwana asifiwe sana. Mimi nimefurahia kwa hii kwaya hapa. Sisi ndio waanzilishi wa hiyo kwaya. Bwana asifiwe sana. Na ikiwa inaitwa kwaya teule, inaitwa Kwaya teule.
Kwaya teule.
Bwana asifiwe sana. Sasa ninyi mmepanda vyeo, maana mnapiga vyombo, wewe ni mlomo mkavu. Na tulikuwa tukiimba hapa mpaka wimbi la utukufu linashuka. Watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Pepo zinaenda, kwaya inaimba hapa, pepo zinaenda huko. Hii kwaya ya hapa. Tulikuwa tunachukuliwa hapa na magari tuende tuimbe, turudishwe kwa ibada yetu hapa. Tulikuwa hatuna magita, lakini tulikuwa hatufanyi mambo kama kawaida. Kulikuwa kuna mipangilio ya kujiandaa katika roho. Ilikuwa ni lazima tuwe na maombi, watu wajitakase wawe safi. Najua siku nyingine tulialikwa harusi hapa Chanagande hapa, nafikiri ya Anton yule ni kala mseza mseza msenangu, lakini kala mseza sasa yuko na baba vyala. Bwana siwe sana. Ni baba vyawa wa nani? Ni huyu aliolewa huko nani huyo? Prisika. Ndio ameolewa huko Giriama. Hasa babake vya ndio alikuwa anaoa. Sisi tulikuwa marafiki na tulikuwa tumejuana huko Mombasa Pefa. Lakini alipokuja pasta wake akaja akaona kwaya yetu naimba hapa, akatualika akasema sasa tamwambia bwana harusi ili mwalikwe kwaya ya bwana harusi. Tukaenda hapo. Tulipoenda Chanagande kulikuwa na kwaya zimekuja hapo, hata kwaya ambazo zimejiandaa madhabahuni na tarumbeta na magita na tarumbeta na kwaya zingine zingine. Kulikuwa na kwaya nyingi. Bwana asifiwe sana. Na yetu haina gita, haina do so la so fa mi re do. Hiyo yetu haina hiyo. Bwana asifiwe sana. Wakasema ya kwamba sasa kwaya zitaimba, lakini taka kwaya ya bwana harusi iimbe kwanza, alafu zile zingine zitaimba. Tukawaroga wote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana tulisimama, nilikuwa hapa mbele hapa, na wanakwaya walikuwa 36 walikajipanga hapa, kina Jackson, kina nani, kina yule hapo, wakajipanga hapo. Sasa tukaimba. Kile kitu kimefanyika hapo, wimbo wa kwanza, wa pili, ilipofika katikati nikajisikia nimeinuliwa kama nakanyaga juu hivi. Na nikasikia wale wanakwaya ni kama wanaimba huko chini, hawako hapa, na nawaangalia hii hapa. Sasa ilipofikia hapo, Bwana harusi alizuka akasimama na kucheka, akakaa akaruka tena akacheka, akakaa akaruka tena. Mara ya tatu kimbunga kikaingia kwa kanisa, watu wakaanza kuongea na ndimi na pepo zikaanza kuanguka. Tukiendelea kuimba, tukaimba, tukaimba, tukimaliza amen. Nilikuwa na notebook, nilitoa anwani mpaka hiyo notebook ikamalizika, kila mmoja ataka hiyo kwaya hapo, na ikanyamazisha hizo kwaya zote, kila mmoja anasema hai, imetosha hiyo, hai, imetosha hiyo. Tukawa tumewapiga bila. Bwana sifiwe sana. Hiyo haiji pasipo Roho wa Bwana, haiji pasipo maandalio. Nimeshukuru kwenu wanakwaya, na msiache hiyo foundation imewekwa, huo msingi uliowekwa usijenge juu ya msingi mwingine, jenga huo huo msingi huo. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe sana. Ningependa tusimame ili tumshukuru Mungu, alafu tukija tena tutajifunza madhara. Tumejifunza dalili za mtu wa kumzoea Mungu. Sasa tutakuja kujifundisha madhara ya kumzoea Mungu na ibada zake. Lakini sasa haya ambayo umejifunza, nataka umshukuru Bwana, alafu mwambie Bwana akusaidie. Na kama ulikuwa mtu wa kumzoea Mungu, kama ulikuwa mtu ambaye ulikuwa unafanya mambo kawaida, ulitoka kwa mambo yale ya kwanza.